Baraka Ngemba kubwa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inataraji kuendelea kesho kwenye viwanja vya miji minne ya Tanzania Bara, huku vigogo vya soka nchini timu za Azam, Simba na Yanga nazo zikiwa ni miongoni mwa timu zitakazokipiga. Kikosi cha Yanga Afrika kimeondoka Dar es Salaam ikiwa na wachezaji 20 kikio kimesafiri hadi Mtwara kwa ajili ya mchezo dhidi ya wenyeji Ndanda FC. Yanga inaonolewa na kocha Mholanzi Hans van der Pluijm kitawakosa wachezaji wake tegemeo sita ambao kila mmoja na udhuru tofauti, akiwemo kipa namba moja wa timu hiyo Deogratias Munishi Dida ambaye anamaliza msiba wa baba yake. Wengine ni mabeki Vincent Bossou ambaye alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa lake Togo, Pato Ngonyani ambaye anasumbuliwa na majeruhi sawa na winga Geoffrey Mwashiuya ambaye hayupo fiti. Wengine ni kiungo Haruna Niyonzima ambaye naye alikuwa na timu yake ya taifa Rwanda, huku mshambuliaji Malimi Busungu akiendelea kuuguza majeraha yake. Wakati Yanga Afrika ikiwakabili wenyeji Ndanda FC, wapinzani wao jadi Simba watakuwa wenyeji wao Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Simba wataingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare bila kufungana JKT Ruvu kwenye uwanja wa Taifa. Kocha mkuu wa Simba Joseph Omog na msaidizi wake Jackson Mayanja wanasema kikosi hicho kipo katika hali nzuri na wachezaji wake wana ari ya ushindi. Mchezo mwingine wa kesho utakuwa ni kati ya Azam FC kuwa na kibarua kigumu dhidi ya mafande wa Tanzania Prisons ya huko Mbeya kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Michezo ya